Kiukweli kazi ambayo nisiwe muongo, tumefanya kazi nyingi ambazo zote ni nzuri na ni bora, lakini kuna makala ambayo inaitwa siku 16 za kupinga vitendo vya ukatili, spiritual attachment.
Siku 16 za kupinga ukatili ni zaidi ya kampeni kiroho. Ikiwa tumejua namba na tarehe, tunaelewa kuwa imebeba ujumbe wa maana sana: kujenga ulinzi, haki na
Kiukweli ni kazi ambayo mi mwenyewe huwa najishangaa, huwa naiangalia hivi, ni mimi ambaye nimeifanya hii kazi?
Tunafanyeje ili sasa sisi tumulike, iweze kushika
Kwa hiyo kwangu mimi ile kazi imekuwa ni bora kwa muda wote. Of course ni kazi ambayo imerekodiwa mwezi wa 11, lakini ni kazi ambayo imekuwa bora kwa muda wote.
iweze kushika? Kiza na chenyewe kimepamba moto. Kiroho tunaamini kwamba ukataji wa ukatili ni vita dhidi ya nguvu za giza zinazoathiri wanadamu kupitia chuki.
Zipo ambazo zimefanya vizuri kuanzia Januari, lakini mwezi wa 11 ni kama kazi ambayo imekuja kufanya mapinduzi. Imepokelewa kwa ukubwa sana ndani ya wiki na mpaka saa hizi ninavyozungumza tunafunga huu mwaka, bado ni kazi ambayo inafanya vizuri sana kwa sababu inawafikirisha sana watu.
Niliposoma maandiko matakatifu Sodoma na Gomora ya kipindi hicho. Sasa Sodoma
Kuna vingi ambavyo vimezungumzwa mule ndani, lakini nitakukumbusha tu world order.
ipo saizi tunayoiona. This is world order. Huwezi ukanielewa, lakini kwa watu wale wa kiroho, walimu wa kiroho na ma spiritual healers.
Of course zipo nyingi sana ambazo kazi tumezifanya ambao naona hii hapa kuna challenge. Kuna kazi tuliifanya mtaa wa dhambi, huku unafahamika kama mtaa wa dhambi, lakini ni mtaa wa Arka. Kwa tulienda kurekodi pale kazi, sikujua kwamba kwanza naenda kurekodi kitu gani, lakini ni siku ambayo niligeuka kutoka kuelimisha watu juu ya masuala ya ukatili ya kijinsia, nikageuka kuwa kama mchungaji. Nilianza kuhubiri, hata mimi mwenyewe nilikuwa sijui nazungumza kitu gani siku hiyo. Kwa hiyo ni moja ya changamoto ambazo huwa nakumbana nazo sana, yeah. Kiukweli mimi namshukuru Mungu kwanza kufikia hatua hii. Siwafikii tu wale watu ambao niliwakusudia ndani ya wilaya au ndani ya mkoa, lakini sasa hii imeenda beyond, ninawafikia watu wa mataifa mengine. Yaani kuna watu nilikutana na rafiki yangu South Africa, ananiambia mi napenda makala zako. Sasa kuna makala ambazo tumeweka subtitles za Kiingereza, nikaambia nitakutumia makala ambazo zina subtitle. Cha kushangaza akaniambia hapana, naomba hizo hizo ambazo zenyewe hazina subtitle nipe, kwa sababu kwangu mimi najisikia fahari, nitawaambia wenzangu naielewa hii lugha yenu ya Kiswahili. Kwa hiyo mi kwangu ikanipa faraja kwamba kumbe tuko mbele ya muda sana, yani kiasi kwamba mi nafikiri tuombe uzima tu, lakini watu pengine watakuja kuelewa baadaye sana, lakini mi mwenyewe nikijifanyia self assessment, tathmini, ninaona aisee, niko mbele ya muda sana, na ndio maana najipiga kifua mbele, nasema ni afisa ustawi wa kwanza kufanya live recording, ni afisa ustawi wa kwanza ambaye tumetengeneza makala nyingi sana, ni afisa ustawi wa kwanza ambaye nina international recognition kutoka nchi zote 54 Afrika, ni afisa ustawi wa kwanza ambaye nina media influence kubwa sana, ni afisa ustawi wa kwanza ambaye niko kwenye board member ASONET. Kwa hiyo kuna rekodi nikija kuziangalia ni rekodi nyingi sana ambao sio rahisi mtu mwingine unakuta kuja kuzivunja, na hii inasababishwa na nini? Consistency ya ufanyaji kazi. Yaani hazijaanza leo, ni tumekuwa tukiposti makala mbalimbali 2022, 2023, lakini pasipo kumwambia mtu anaweza akahisi kwamba hii ni kazi labda ya juzi ya jana. Ubora wa kazi, consistency, lakini pia chemistry ya director, lakini kukubali kuelekezeka, ni kwamba unakuja na kitu chako ambacho unakijua, lakini unakutana na director ambaye nafikiri bana, ukifanya moja mbili tatu, director hajasomea masuala ya jamii, hayafahamu haya masuala ya jamii, lakini anauelewa kwamba bana, nafikiri ukiweka katika engo hii itakuwa hivi, ukiweka katika engo hii itakuwa hivi. Kwa hiyo imekuwa ikinipa moyo sana, naona kabisa nimetimiza malengo makubwa sana, kwa sababu moja ya njia pia nyingine ni kuweza kupeleka hizi kazi more over international.
Kwa hiyo na hiyo inawezekana kwa sababu quality ambayo tunaizalisha ni standard ya hali ya juu. Tumeanza mazungumzo na watu mbalimbali ambazo watazipokea hizi makala kwa sababu hii elimu haiozi. Sio kwamba kitu ambacho tumekifanya ndani ya mwaka huu basi hakitofanya vizuri tena mwakani, hapana, kwa sababu ni endelevu. Ni endelevu. Tulichokifanya mwaka jana kuna mambo yalikuwa mazuri sana, lakini mwaka huu pia yametufaa. Kwa hiyo nimefikia malengo na nimevuka tena zaidi. Kwanza katika jamii, licha ya hii kazi yangu ya ustawi wa jamii ambayo naifanya, lengo langu haswa mimi case study yangu imejikita katika kuielewa jamii, yani kuijua. Unajua kila mmoja anaweza akaenda katika jamii akatoa elimu, akafundisha anavyotaka yeye mwenyewe kufundisha, lakini mimi focus yangu ni kuielewa jamii, sio tu hii ambayo imenizunguka, kila aina ya jamii. Leo hii ukinichukua hapa ukanipeleka Marekani, niwe na uwezo wa kuistadi ile jamii na kujua hiki nizungumze hapa, hiki sipasi kuzungumza hapa. Kwa hiyo lengo langu ilikuwa ni kuwa karibu sana na jamii, na kupitia hiyo nimefanya digital social work kwa kiasi kikubwa sana. Ninaposema digital social work, yani ustawi kupitia mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukitatua kesi karibia kila mkoa. Ni ndugu wanaotutazama ni mashahidi, nimetatua kesi za Manyara, Arusha, kesi za Mara, kesi za Rukwa, kesi za Mbeya, Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo imeniweka karibu sana kiasi kwamba watu wanauliza huyu umewezaje? Lakini hawakujua focus yangu mimi ni kuielewa jamii, na ndio maana nikapewa jina na ASONET na nikakubaliwa, nikawa certified community trainer, yani mtu ambaye nimekubalika katika masuala ya jamii. Kwa hiyo ni vigezo fulani ambavyo lazima uvifikishe ili uwe certified community trainer, kama tunavyoona wenzetu katika masuala ya CPA, utasikia CPA fulani, sijui wakili fulani. Lakini kwa mimi katika jamii nimefuzu, nimeisoma jamii, nimeielewa, lakini sijaishia hapo, bado ninaendelea kujifunza juu ya jamii.